Passport. Kwa hivyo mambo haya tutayafichua na tutarudi nyuma. Asanteni sana watu wa Mai Mahiu, Mungu abariki. Ngai amwathime muno biũ, amwathime, amwathime, amwathime.
Thank you.
Thank you.
Asante, makofi kwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha tumkaribishe my sister, mama wetu, Gathaito ya Rũrĩrĩ, Honorable Martha Wangari.
Mai Mahiu oye! Nakuru oye! Sababu mwanzo wa Nakuru ni hapa Mai Mahiu. Kwa hivyo hii ni kaunti ya Nakuru, lakini najua niko Mai Mahiu. Muriega, hamjambo, mambo sio poa, one time. Mambo, mambo, mambo. Mnasikika kabisa. Ni kweli tumepata shida kidogo, lakini njia ni nyingi za kufika Mai Mahiu. Tumepitia ya Kijambe na tumefika. Tumefika au hatukufika? Watajaribu zote lakini hawatafaulu. Mimi nafurahia sana sababu nasikia one term. Lakini siri ya one term, wewe ambao huna kura, uwe ni youth, uwe ni mama, uwe ni baba, chukua kura, weka tayari, wakati ukija piga kura, na vijana wote mulinde kura. Hiyo mmesikia? Yule tuko naye ni mwizi sugu na anajaribu kupanga kuiba, lakini nawatangazia wazi, vile wewe uko na nia ya kuiba, hata sisi tuko na akili, tunajipanga kulinda kura zetu. Msibabaishwe na matokeo ya by-election. By-election ni kitu kidogo, wanaungana wanaenda kufuruga, lakini general election itakuwa Kenya mzima, hawataweza. Hata Moi hatukuondoa kwa by-election, tulimuondoa kwa general election. Kuwa na imani ya kwamba Kasongo na watu wake watakuwa. Mimi nafurahia wale wanasimama na wananchi. Leo hii mumeona watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship. Watu wanapatiwa passport ya Kenya. Wewe kijana ukienda kutafuta passport unapelekwa hivi hivi. Lakini wale wanaua watu weusi kule Darfur, sababu wale wanauawa wengi Darfur ni wale wako na ngozi kama yako. Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda. Jambo la pili, leo hii ukiwa mgonjwa utataabika, hata kama unalipa SHA, ukienda hospitali wanalipa kitu kidogo sana, wewe unawachwa na bill. Ndio, kwa hivyo wamefunga mambo ya matibabu, wamefunga mambo ya elimu, kila mahali ni tabu na hata security hakuna. Vijana wetu wameuzwa Russia sababu wakuu wa serikali ndio wanachukua pesa. Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Asante sana. Chama yangu inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Mambo yote ni ya ukombozi na hatutaweza kukomboza kwa moja moja. Ndivyo umeona tumeungana wote, tunasema tutachagua mmoja kupeperusha nini? Bendera ya upinzani. Lakini hata hapa chini tutatafuta mbinu za kuwa na mmoja kwa kila kiti. Mimi nikimalizia, nataka kumwonyesha kijana yangu anawania kiti ya MCA hapa Mai Mahiu, anaitwa Kuria. Tutakuja safari ingine, ile Kuria pengine atawasalimia, lakini jitambulishe tu jina.
Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Sisi tuko kwa United Opposition na tunasema lazima pia Mai Mahiu ijulikane inapinga Kasongo. Ni kweli ama si kweli? Lazima Kasongo aende. Kwa majina naitwa Kuria Kariuki, mtoto wa mzee Kariuki pale Daily 3.
Asanti sana. Namtambua Jane Kihara. Jane tumefanya siasa na yeye miaka mingi. Halo. Sasa mambo. Sasa tuko chama tofauti, lakini kwa mrengo wa United Alternative Government. Namtambua pia MCA wa Maela Jane Getuko, na namuona hapa. Huyu mama amefanya kazi nyingi ya kuzuia ardhi ya watu wa Maela kuibiwa na Kasongo na watu yake. Mimi huenda kotini kwa hiyo kesi na wapongeza wale wanatusaidia. Lazima tuzuie hiyo ardhi, haiwezi ibiwa tukiweko. Mnasema tufurushe Kasongo awache mambo ya mashamba, awache kuimba mashamba yetu. Asanti sana Jane Getuko wa Maela, au jitambulishe.
Majina ni Jane Getuko, MCA huko mnasikia Dabibi. Harambee! Tujikomboe tusijikomboe? Asante sana kwa sababu ya Riggy G wetu na hii kazi mnatufanyia viongozi. Mungu awabariki.
Thank you.
Dabibi tunaenda kuokolewa na raia. God bless you.
Thank you.
Nikimalizia, niko na deputy wangu wa chama lakini hajafika, Profesa Kagwanja, nitamtambulisha kituo.